Tusogee kwenye darsa kama kawaida. Leo tunakutana tena katika kipindi chetu hiki cha darsa. Mungu atusamehe makosa yetu, lakini vile vile Allah atufutie madhambi, sababu tuko katika kumi hili la pili. Kumi hili ni la kufutiwa madhambi, kumi la maghfira, kumi la kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa katika kumi hili, jana katika darsa yetu ya tarehe, darsa ya sira, darsa ambayo hii tumesema mwaka huu itahusiana na maswahaba hao wakubwa. Tumeanza na Abu Bakari toka pale alipochukua uongozi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na alhamdulillah leo tunaendelea na darsa ya 10. Darsa ya 10 hii anasema fi sanati thalithati ashara min alhijra, katika mwaka wa 13 wa hijra, katika mwaka wa 13 toka mtume kuhamia Madina. Imeeleweka eh? Ndio maana mwaka wa hijra, mwaka wa 13 wa hijra. Mtume sasa ana miaka 13 pale Madina. Jahaza Abu Bakrin arba'ata juyushi, Abu Bakari aliandaa jeshi ambalo lina majemedari wa jeshi wanne. Arba'ata juyushi, yani makundi manne ya jeshi, vikundi vinne ambao vinaongozwa na makamanda ambao watatangazwa. Sayaraha ila Shami, Abu Bakar aliandaa majeshi haya kwenda Sham. Punguza hizo feni ili tusikilizane vizuri. Feni kidogo zina mwangwi mwingi, inapoteza sauti. Zima zote. Asante. Falamma alima Heraklu, zama alipojua mfalme wa Herakl ambaye ni Maliku Rum. Herakl huyu alikuwa anaitawala Roma, Italia. Anaitawala Roma bwana mkubwa huyu. Miaka hiyo ya Mtume Muhammadin, Wataliano walikuwa wanatawaliwa na Heraklu. Bilmasiri aljuyushi alislamia, kwa security yake na usalama wake wa taifa ulipeleleza maandalizi ya jeshi la Waislamu, jeshi lililoandawa na nani? Na Abu Bakari. Yeye security yake ikamletea ripoti, Waislamu huko wameshakutana na jeshi linaandaliwa, linakuja hapa Roma, linakuja Roma. Kama mnakumbuka hata kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja Roma. Ile suratu Rum ile ni sura inayohusiana na masuala ya Waroma. Surati Rum fi adna, Mungu ameshazungumza pale kwamba Warumi watashindwa muda mchache tu ulo mbele hapo. Wakati mtume yuko hai, Qur'ani inateremka kwamba itafika pahala Roma itaanguka kwenye utawala. Kumbukumbu hizo kwenye Qur'ani lazima uwe nazo, na tunasoma historia lazima uwe nayo, si ndio? Saa hizi tulishageuzwa kuwa wao wako juu, sisi tuko chini, lakini kipindi hicho Allah alishaitabiria kwamba Roma itaangushwa. Sikiliza hapo mbele tunapokwenda. Alhamdulillah, Mungu akupe uwezo huo uweze kupata angalau chochote katika darasa yetu hii. Jamaa juyushahu, Alikusanya jeshi lake huyo mfalme Heraklu, fajtamaa lahu min ar-Rum, wakakusanyika watu wake wote, majeshi yake yote yakakutana. Adadun adhimun, jeshi likawa kubwa, lina watu wengi kweli kweli. Fawajjaha likulli qa'idin, akaliandaa kwa kila kamanda wa jeshi, min quwadi lmuslimin, akapambana na lile jeshi linalo la Waislamu. Yafuqu ma'amahu, yani lina hamu na ghamu ya kukutana na lile jeshi la Waislamu. Akaliandaa, yani kalihimiza, kalipampu likajaa kwamba sasa tunakwenda rasmi. Imeeleweka uzuri hapo. Alipojua huyu Heraklu jeshi hili la Waislamu linaandaliwa, yeye alichokiona, ara antusalihu lmuslimina, akaanza kuwaza tufanye suluhu na Waislamu. Maana wale wa mabwana wanajulikana, wameingia miji mingi huko Iraki, tunasikia wameingia, wamesambaratisha, wameingia si wapi, Shamu kule wamesambaratisha. Kila wanapokwenda wanafungua miji. Kama una kumbukumbu ile ya jana, tumefanya miji mingi imefunguliwa kuwa katika chini ya Uislamu. Kufunguliwa mji maana yake ni kufika pale unapatikana utawala. Kulikuwa na masuala mawili, aslim taslam, silimu usalimika, silim usalimike, ama aljizya utoe kodi. Hiyo hayo ndio mambo yalikuwa tukienda kufungua mji, tunafungua ule mji, mji unabaki kwetu, ima usilimu ama utoe kodi. Mambo mawili tu ndio yalikuwa yanatembea. Tukaona kule Shamu, tukaona Iraki, tukaona wapi, tukaona wapi. Leo huyu mfalme wa Herakl, mfalme wa Rumi analitambua hilo na anasema fa wallahi la antusalihuhum. Abubakari anamwambia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hatutafanya sulhu ala nisfi, hata kama ni nusu kwa nusu hatutafanya sulhu. Ma yahasu mina Sham, kwa yale yanayopatikana Sham, sababu Sham washaikamata. Wa yabqa lakum nisfu ma biladi Rum, nyinyi mtabaki huko huko katika nusu yenu itakuwa huko huko Rumu, huko Roma huko. Ahabba ilaikum, kwa sababu ndio mnaipenda. Ayaghlibukum ala biladi Sham, mnataka kuja miji hii ya Shamu tulioshinda sisi, nyinyi mtabaki huko huko. Wa nisfi biladi Rumi, ikabaki hivyo hivyo nusu kwa miji ile ya Rumu. Fafaradu raya, raya hii wakaikubali kwa sababu wao hawatobugudhiwa, watabaki yani kule Roma sawa, itaendelea kubaki, haitokuwa chini ya Kiislamu, wabaki kule kule sawa. Lakini baada ya hapa, hili wazo la Shamu kwamba kule Shamu walikuwa wanatawala wao wa Roma kipindi hicho, imefunguliwa Shamu, iko chini ya Waislamu. Wa Roma wanataka nusu ya mali kutoka Shamu, umeelewa? Abubakari akalikataa, nyinyi mtabaki huko huko kwenu. Sasa tunakuja kwenu. Sasa huku mlikuwa mnatakataka, huku sisi tumeshapachukua. Sasa tunataka kuja kwenu. Ndio darasa yetu ya leo, kwamba sisi na nyinyi huku tushamalizana, sasa tunakuja huko kwenu. Imeeleweka Waislamu eh? Wa ashara Amr ibn al-As, Amr ibn al-As huyu akatoa ushauri ala quwadi almuslimina bijtimai fil Yarmouk, juu ya jeshi la Kiislamu wakusanyike eneo hilo la Yarmouk. Wakatabu bidhalika, wakifika hapo waandike barua ila Abi Bakrin, kwenda kwa Abu Bakari, watalahu minhu almadada, watake idadi ya watu wengi zaidi, sababu jeshi la Roma kubwa. Wakakaa pale Yarmouk, ikaandikwa barua ikapelekwa kwa Abu Bakar khalifatu alislam, khalifa wa Kiislamu, akapelekewa taarifa. Basi na yeye fastahsana ijtimaahum, Akaunga mkono ule mkusanyiko wao na akawaongezea jeshi. Imeeleweka uzuri eh? Akawaongezea jeshi ili likapigane vizuri jeshi hilo. Wakataba ila Khalid bin al-Walid, Abu Bakar akamwandikia jemedari wa jeshi ambaye ni Khalid bin al-Walid. Unamkumbuka Khalid eh? Ni mtu wa aina gani akiwa kwenye vita? Khalid bin al-Walid, historia inasema hajawahi kushindwa vita akiwa kafiri na hajawahi kushindwa vita akiwa Muislamu. Sallu ala nabi, sallu ala Taha. Hakushindwa vita huyu mtu. Ndio maana utakuta vita iliyoongozwa na Khalid bin Walidi, hiyo vita watu wanakuwa wanasherehekea mapema, wanasherehekea mapema kabla ya kwenda kucheza mechi yenyewe, watu washaanza kusherehekea huko. Umeona alichotufanya pale Uhudi. Umeona Khalid alichofanya pale Uhudi. Mmoja katika ujemedari wake ni ule. Waislamu walishinda ile vita, lakini kumbe akagundua tunapigwa kutoka eneo fulani, akazunguka akawatandika wote mpaka akamvunja Mtume meno pale Uhudi. Mtume alivunjwa meno pale na huyu Khalid ibn al-Walid. Na Khalid baadaye alipokuja kusilimu, kama wiki mbili mbele ikatangazwa vita, akaomba Mtume, ya Rasulullah, na mimi niungane kwenda vitani. Akaambia umesilimu juzi, imani yako bado haijawa thabiti. Akaambia hapana, mimi nataka niende. Akaruhusiwa, akaenda kwenye ile vita, vita ambayo Mtume alikuwa anatangaza kama anatangaza mpira. Sawa? Mtume yuko Madina anatangaza vita, vita inayopiganwa huko, kwamba sasa hivi bendera kashika fulani, amekatwa mkono, kakatwa shingo, bendera imedondoka, imeokotwa na fulani. Mtume anaitangaza yuko msikitini. Mara jeshi lile Khalid bin Walid kwa umahiri wake wa jeshi akaona jeshi linateketea ile, akachukua bendera bila ya ruhusa ya mtu yote, akachukua bendera yeye. Watu washahamanika. Nini alichokifanya? Anapiga hatua moja mbele, anapiga hatua nyuma mbili ama tatu ili kuliokoa jeshi. Watu wale wanaona kama wanakuja, kumbe wanarudi nyuma. Wale wanaona kama jeshi linakuja mbele, kumbe jeshi linarudi nyuma. Akalikomboa lile jeshi, akalifikisha salama kwa Mtume Muhammadin, na Mtume akampongeza, akampa mkono, umefanikiwa. Na mimi ile jeshi, ile mechi nilikuwa naiona live. Mtume anasema mechi ile nilikuwa naiona live. Wewe live si leo karne ya 21. Live ya Mtume ilikuwa toka karne ya ngapi? Karne ya 7. Live Mtume kaona msikiti wa Palestina toka ameenda Miraji, si alionyeshwa msikiti live wakati amerudi, si ndio? Historia tunajua jamani. Live imeanza kule. Wazungu walikuja wakasoma wakatuzidi tu, wakatengeneza vitu hivyo, sisi tunasema live hii, live imeanza kule. Umeeleweka uzuri hapo? Haya. Hii barua iliyoandikwa na Khalid bin al-Walid, alioandikiwa barua aliandikiwa na Abu Bakar, ya'muruhu bil masiri ila Sham, anaamrishwa aende maeneo ya Sham. Na fastakhlafa Khalidu, akampa uongozi Khalid huyu Al-Muthanna ibn Haritha, mtu mmoja anaitwa Muthanna bin Haritha. Wasara ila Shami fi 10,000 min fursani almuslimin, akaenda na watu 10,000 kwenda Sham, ambayo ni jeshi la Waislamu. 10,000 sio mchezo, shekhe wangu. Watu 10,000 wameenda huko, metia timu. Fawasala ila al-Yarmouk, wakafika hapo Yarmouk pale walipokaa kina nani? Kina Khalid. Yani ile jeshi limekwenda Shamu likazunguka likafika kule Yarmouk ambao wanakwenda kupigana na Roma. Baada an fataha fi tariqihi buldanan kathira, baada ya kufungua Njiani njiani humu wakawa wanafungua miji mingi kwa ajili ya Uislamu. Mungu ajalie Uislamu ukawa unakuwa kipindi hicho. Vita iliyotokea pale Yarmouk, lamma wasala Khalid bin al-Walid al-Yarmuka, alipofika Khalid bin al-Walid hapo Yarmouk, arada almuslimina qitala ar-Rum, Waislamu sasa wakataka twendeni tukapigana na hawa Roma, lakini tunakwendaje? Mutafarriqina, twende mutafarriqina, sio jamu, yani twende vikundi vikundi vidogo vidogo, umeelewa? Mutafarriqina, tusiende kundi. Wazo hilo hapa tunaingiaje? Tuingie moja moja, si ndio maana kwaga hivyo eh? Au tuingie kwa kundi? Tukiingia kundi watatuona, huyu anasema hivi. Sasa hiyo ni wazo limetolewa. Fajamaahum Khalidu, Khalid akasema hapana, hizo sio mbinu za vita hizo. Unaingia vitani, unaenda kupigana, unaingia mtu mmoja moja. Hapa hatupeleki makomando wakapeleleze walete ripoti. Tunavamia kama Usmani Bey anavyofanya. Usmani akasema tunavamia, tunavamia, unarudi nyuma hapa. Umeelewa uzuri hapo? Akasema hapa tunaingia, akawakusanya pamoja, akasema njia tutapita hii. Wa khataba fihim khutbatan, Khalid bin Walid akatoa khutba, bayana fiha aqibata tafarruqi, ambayo ilibainisha na kuweka wazi mwisho wa ile tafarruq. Tukiingia kule hali ya kuwa tuko tafarruq, yani mtu mmoja mmoja, wawili wawili, mwisho wake itakuwa nini, si ndio? Akawaambia jambo hilo kwamba kawaida ya nani, innama yaakulu dhi'bu sha'ta alqasiya, mbwa mwitu huwa anakula mbuzi aliyojitenga. Hii ni kanuni ya kisheria. Mbwa mwitu hawezi kuwavamia mbuzi. Mbuzi kwani wana nini? Mbuzi kwa mbwa mwitu hata akitaka anaweza kukamata wote. Hawana uwezo wa kumzuia mbwa mwitu, lakini na yeye anawaogopa kwa sababu wako wengi. Hata simba wale swala wakiwa zaidi ya 50 pale, kila akitizama hivi ili kundi kubwa siliwezi, wakati wale hawana chochote, lakini anachofanya ni nini? Anatishia. Akifanya hivi wale wanasambaratika. Anatafuta mmoja anakamata, alafu anaanza kumpigia kelele, hawamfanyi chochote. Umeelewa uzuri hapo? Khalid bin Walid anajua sheria hii, akasema tuingie kwa pamoja, sisi tunaenda kwenye mapambano. Wa anna an-nasra yatawaqafu ala ijtimaa, hakika nusra inakuja kwa watu walioungana pamoja. Inna Allah yadullahi ma'al jamaa, yadullahi ma'al jamaa, nguvu na msaada wa Mwenyezi Mungu upo kwenye kundi lililoungana. Kwa hiyo tusiingie mtu moja moja, kwanza tuungane, tukubaliane, na tukiingia hapa kule ndani inavyokuwa, maana yake sasa hapo washapeleka wapelelezi, watapita njia gani, nani makafiri wamekaa wapi, kila kitu kashamaliza. Fastahsanu ra'ya, wakaikubali hii ra'ya, rai hii, wasallamuhu alqiyada al'ammata liljaish, basi wakalielekeza jeshi kwenda kulionyesha eneo maalumu la kukaa sasa kwa ajili ya mapigano. Faratabahu tartiban hasana, ikapangwa ratiba nzuri. Faratabahu tartiban hasana, ukapangwa utaratibu mzuri. Lam yurattibil arabu mithla, haujawahi kupangwa mpango huo na Waarabu kabla ya hapa. Khalid bin Walid huyo, kwa sababu tunasema ni asamul basil, alikuwa na akili nyingi sana za vita. Akasema sasa tunapanga ratiba yetu namna gani tutakavyoingia pale. Wanakuambia hawajawahi kupangwa mpango huo kabla ya hapo. Alipanga mpango mzuri, wakaingia katika lile jeshi, wahajama bihi ala Rum, wakaivunja mbali ile Rum. Roma ikavunjiliwa mbali, piga piga, vunja vunja kila kitu.
Faqama rumu bihujumi muakisin kada yuzilu almuslimina an mawaqi'ihim. Ile Roma ikawa imesimama, hakuna anayejitikisa hata mmoja, wote wametandikwa kipigo si cha kawaida, kila mmoja ametulia. Khalid bin Walid amefanya jambo lake kama anavyopanga majemedari wetu Osman Bey, akipanga jeshi lake linafanikiwa. Ndio ile ni mpango huu wa Kiislamu. Sawa, ukiona unapanga alafu baadaye unafeli, wewe una matatizo. Khalid bin Walid alikuwa anapanga, amepanga, wameingia Roma, wamewapiga wa Roma, wamesimama, hawana pa kwenda. Umeelewa uzuri hapo? Nini kilichotokea? Waliokufa wamekufa watu au vipi? Fasaha Khalidu fihim, Khalid akapiga kelele, washajaahum, ya kuwashajiisha Waislamu, hakuna kutoka, sauti moja tu, hamna kutoka, kila mtu akae sehemu yake. Kama umeshikwa shingo, umeshikwa nini, ndio hivyo tena. Hapo hakuna kurudi nyuma. Baadaye ndo tunaanza kuja kujua nani amekufa shahidi, nani hajapata kufa shahidi, nani. Lakini kwanza sasa hivi ni mtiti mmoja tu. Fakkaru ala rumi fi hamlati shadida, walitumia vitimbi vikubwa katika kuipiga hii Roma, kipigo kikali kabisa, hata hazamuhum, mpaka wakashindwa. Wakatalu minhum ulufun, wa Roma wakauliwa maelfu chungu nzima. Ulufun, sio alfun, ulufun, waliuliwa maalfu kibao. Wakutila minal muslimina, hapo wanaangaliwa sasa nani kadondoka, nani kafa shahidi. Umeelewa uzuri hapo? Waislamu waliuliwa katika vita hii 3000, watu 3000, watu 3000, sio mchezo shekhe. Nimekwambia jeshi lilikuwa kubwa, jeshi kubwa, wameuliwa 3000. Wale makafiri wameuliwa maelfu chungu zima, maana yake ni zaidi ya hiyo 3000. Minhum, miongoni mwa waliokufa katika vita hii katika Waislamu, Ikrima ibn Abi Jahal, ni mtoto wa Abu Jahali. Huyu ndugu yake na Mtume Muhammadin, sababu Abu Jahali ni ami yake Mtume, si ndio? Waqad wajadu fi jismihi, Allahu akbar. Msilamu sikiliza vizuri hapo. Hakika imekutwa katika mwili wake ma yanufu an 70 ma baina darbatin bisayf, yani mapanga yameenea zaidi ya 70 kwenye mwili wake. Mapanga yale hapa hapa hapa, yani mwili mzima kakatwa mapanga kweli kweli, hakuna sehemu iliyobaki. Wabirumhi, lakini vile vile sio mapanga tu, hata ile mishale ile na yenyewe imemwingia mwilini mingi tu, umeelewa? Lakini vile vile sio hiyo tu, watanaatin warumyatin binabli, kuna zile silaha zinazorushwa na kitu kinachoitwa nabli. Nabli ni kamba moja ndefu, sawa, afu unashika huku ndo unaishikia hivi, huku umetegesha lile jiwe hapa, huku kamba ni ilivyokuwa ndefu, ukiunganisha hivi, huku ndo ulipoishika huku, sawa. Hii ya pili umeigusisha tu kule upande wa chini kule ndo ulipoweka jiwe lako. Hii ndio inaitwa nabli. Kwa hiyo unafanya hivi afu unaachia, ukiachia inaenda kugonga kule, kama ni vioo vya gari kule ushavunja tayari. Wewe umeshai kufanya hiyo kazi? Waliochunga wanajua hivyo vitu. Waliochunga, kama ukuchunga hiyo huwezi kujua. Wewe ushachunga kwenu kule. Uongo kweli?
Mimi alhamdulillah, mimi nilikuwa silaha yangu kubwa hiyo ya kuindia wanyama, ndege. Nikilenga tu basi nishadondosha na wai na kisu na chinja. Umeelewa? Ikrima huyu aliuliwa katika vita hii shahidi. Lakini wa fi athnai alqitali, katikati ya mapigano, warada kitabun min almadina biwafati Abi Bakrin. Katikati ya mapigano ya Roma ikaja barua na taarifa kwamba Abu Bakari amekufa, khalifa amekufa, khalifa wa Kiislamu amekufa. Barua ile akaipokea kiongozi, lakini akajua hapa tukiitangaza barua, tukitangaza taarifa hii, umma utafanyaje? Utasambaratika na tutakufa wote hapa. Akaificha, akakaa nayo kwa ajili ya kulinda jeshi lisije likasambaratika. Imeeleka uzuri hapo. Khalid bin al-Walid barua ile akaikalia, lakini kule taarifa wa khilafatu Umar, Abu Bakari amefariki, amepewa uongozi Umar. Imeeleka uzuri. Na Umar alipoingia, kwa sababu kule jeshi linaendelea, azala Khalid, akamuondoa kwenye madaraka Khalid bin al-Walid, akamuondoa kwenye madaraka. Unajua Umar alikuwa mtu wa hivi, tutakuja kusoma, ameiandika chini huku, lakini kwamba kwa nini alimuondoa na mtu yuko vizuri kwenye jeshi. Sheikh, sitaumia hapo. Yaani wewe ndio tunashinda tunashinda tunashinda, afu yule kiongozi wetu unamuondoa, sisi tutakwendaje? Sawa jamani. Watauliyati Abi Ubaida, akapewa nafasi ile Abu Ubaida ambaye yuko kule kwenye jeshi, kule kule jeshini, akuchukue lile jeshi. Fakatama alkhabaru, hii habari ilifichwa ya kifo cha Abubakari, hata tamma nasru, mpaka nusura ya pale Roma ilipopatikana. Nusura ilipopatikana ndio taarifa hizo zikatangazwa, watu wakawa sasa wameshachukua ule mji, wameweka bendera ya Kiislamu pale, wanarudi Madina. Umeelewa? Wakati huo tayari Khalid bin Walid akaondolewa kwenye jeshi. Anasema katamal khabara hifdhan linidhami aljeshi. Huyu Khalid bin Walid alificha habari hii kwa ajili ya nidhamu ya jeshi, yani jeshi libaki kwenye nidhamu yake, si ndio jambo la msingi hilo? Waqad saraha al-khalifa Umaru fi mawdi'in azli Khalidin, na Umar jambo hili halikumpendeza kwamba kwa nini afiche taarifa, sija kafisha jambo la msingi kama hili, wewe vipi wewe? Faqala, akasema inni lam a'zil Khalida, kwa sababu watu walisha tafsiri sasa, maana yake huyu kama anamchukia, kwa nini afiche taarifa, sijui nini sijui nini, mbona huyu imeeleka uzuri hapo. Umar akasema inni lam a'zil Khalida, sikumuuzulu Khalid an sukhtin, kutokana na hasira, au khiyanatin, au udanganyifu, walakin azaltuhu shafaqatan ala nufusi min sur'atin hajamatihi wa shiddati sadamatihi, nimemwondoa kwa sababu kutokana na ugumu wa nafsi za watu kipindi kile. Yani watu baada ya kuwa tayari kiongozi amekufa, umeelewa, nafsi zinaweza zikafanya nini? Zikaanza kuona huyu tunaendelea na vita wakati tayari mtu kashakufa, kiongozi kafa, si tunaendeleaje na vita? Umeelewa uzuri hapo? Hichi ndio kilichofanya mimi nimuondoe, kwa sababu hilo ni kosa kisheria, hilo ni kosa.
Tumie njia zozote, uweke taarifa, lakini watu wanusurike kwenye jeshi, wasife wengi. Hili ndio lilofanya mimi nikamwondoa kwenye uongozi wake. Waislamu, tusimame hapo, muda wetu ni huu, tunasimama, lakini tunabakisha Abubakari amekufa, na ndipo tutapokuja kuishia hapo insha Allah kwa upande wa Abubakari. Kisha tutaanza na Umar, tuone tunaweza kufika wapi katika mwezi huu wa Ramadhani huu. Ukhalifa wa Abubakari, si ndio? Tutakuja kukamilishia kesho. Alikaa madarakani kwa muda wa miaka mingapi baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa? Tutajua kesho. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kuna mtu mwenye swali basi twende kwenye swali, hakuna tuachie watu kwa muda huu waendelee na kusoma Qur'ani. Rabbana anfa'na bima 'allamtana bi'alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli alqutri untha wa dhakar Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fila karama warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nahadha bil khairi wa nukfa kulla shar Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birridha minka al-uyun wa qud 'anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun waghfir as-sur anta akram man satar wa salatu Allahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bi kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih al-ghurar alima sirri wa aghfa mustajib dawati Rabbi fahimna uluma birasulillahi wa halul anna al-mushkilati. Alhamdulillah rabbil alamin. Ahsantum.